Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
45 za awali.
Asante sana Enoch Buyane Kamarada Ribero. Kwa ujumla naweza kusema mechi ni nzuri yenye hadhi kama jinsi wapenzi wa mpira wa Tanzania walivyotarajia, licha ya mashabiki wa hivyo vilabu, lakini kwa jumla yake ni mechi nzuri, mechi ngumu ambayo inatafsiri ukubwa wa majina ya timu zenyewe, lakini ambayo imejaa kila mmoja kujitolea na weledi ambao unaonekana una mizania ya walimu kufanya kazi yao vizuri ama kufanya homework zao vizuri. Mechi imeanza kama ilivyopangwa leo, hakukuwa na chelewa ama anza mapema, ndio maana tunaona tupo na mashabiki wametulia tuli. Simba wakiwa wameanza kuingia kiwanjani mapema na kufanya warm up kwa takriban dakika 30 hivi, na Yanga wakiwa wameingia baadaye na wakafanya warm up dakika 25 hivi. Mechi baada ya kuanza haikuwa ya piga ni kupige. Mechi imekuwa ya upande mmoja, na tumezungumza mara kadhaa na mtangazaji hapa Enoch kwamba uwanja umeinama, kwa tafsiri kwamba upande wanakoshambulia Simba ni mlima na wanakoshambulia Yanga kuna mteremko, kwa sababu mashambulizi yalikuwa ni ya mfululizo na yakazaa kona sita mpaka sasa hivi kwa kipindi cha kwanza dakika 45 pekee, na ndani ya kona sita wamebahatika Yanga kutumia kona moja na wakapata bao. Mashambulizi kuingia ndani ya penalty box ya nguvu ama dhaifu, Yanga amekwenda mara tisa, Simba ameingia mara tatu. Hesabu hizo zinaweza ikakwambia kwa hesabu ya kawaida tu ni asilimia labda 25 ama 30 ya kipindi chote. Yanga asilimia zilizobaki wamechukua wao, wamekwenda mara nyingi mno na pressure ikawa ni kubwa kiasi kwamba ikawafanya walinzi wa Simba wao kwenye wakati mgumu muda mwingi. Baada ya kuwa ameingia kule ndani mara nyingi, Simba kutokana na uchache ule wa kufanya mashambulizi wamepiga mpira mmoja tu golini na miwili off target. Yanga mpira mmoja golini, mipira minne golini, mingine akiwa na save Manula na mipira mitatu off target. Near miss ambayo ingekuwa mabao ndani ya penalty box, Simba nafasi moja na Yanga nafasi moja walioipoteza, ukiondoa ili ama ukiacha ili bao ambalo wamepata. Mashambulizi kupita pembeni, side cross kwa upande wa Simba kushoto hakuna cross hata moja, cross moja upande wa kulia ambayo alipiga Shomari Kapombe. Yanga cross moja kulia na cross moja kushoto. Fouls kwa upande wa Simba fouls 8 na Yanga fouls 8. Unaweza kuona ugumu wa mechi hii na namna gani uwanja unavyopata tabu, kwa sababu wanaume hawa hakuna anayeruhusu mtu aende kirahisi rahisi. Offside ni moja kwa upande wa Yanga na kwa upande wa Simba hakuna offside. Kadi ni moja moja. Shabalala dakika 26 na Adeyum kadi ya njano, I'm sorry, mbili kwa upande wa Adeyum dakika 20 na Fei dakika za 30. Red card tunashukuru hakuna na tunaomba isiwepo. Goli dakika 11 kuelekea 12 iliyofungwa na Zawadi Mauya kwa blockbuster moja kali, triple blockbuster, maana ilikuwa ina kasi zaidi ya blockbuster ya kawaida. Kona kwa upande wa Simba, kona moja upande wa mashariki, magharibi hakuna. Yanga kona 4 mashariki na kona 2 upande wa magharibi. Yatokanayo na yale tunayoona katika utendaji kiwanjani, Simba anapiga pasi nyingi za nyuma, tunaita back pass corner, kitu ambacho I'm sorry, back pass nyingi kwa maana slow down mchezo, na hii ni kwa sababu ya mfumo ambao Yanga wamewasaidia leo kukaba sana katikati, lakini wanatumia upande mmoja wa kulia peke yake, flanki nyingine imekufa. Kuna wakati tunaongea na Enoch Kibegani, alihama Bernard Morrison baada ya kuwa amekaa kule, anainua mikono anaomba mipira, mipira haiendi. Wana michezo michache sana ama movement chache sana upande wa kushoto kulia na upande wa kushoto upande wa kulia mbele, kwa maana ya kwamba mipira inapigwa na Kapombe michache, lakini hawafiki kwenye kibendera kama ambavyo tunaona wenzao Yanga wanakwenda deep, wanapiga cross kutoka pembeni, pull out crosses kutoka kwenye karibu na kibendera. Lakini emotional ama jaziba miemko imetaka kutuharibia pambano dakika za mwisho, baada ya tukio ambalo mtangazaji Enoch ameeleza vizuri. Simba leo kwa asilimia kubwa wanacheza indirect football, mpira ambao sio moja kwa moja, wanapiga square passes nyingi, kitu ambacho kimekuwa ni mtaji kwa Dar es Salaam Young Africans ambao kinyume chao wao wanacheza direct football. Kwa hiyo kukaba kwa Yanga kumefanya Simba walazimike kucheza pasi upande wa mashariki na shavu la upande wa magharibi, kitu ambacho wanachelewa kwenda mahali pa kwenda kwa dakika 2 wanakwenda kwa dakika 7. Yanga mahali pa kwenda dakika 3 wanakwenda dakika 2.5. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo difference ya muda kwa maana ya time and space Yanga wako vizuri zaidi kwenye eneo hilo, hakuna cross hata moja upande wa Yanga. Discipline ya kukaba nzuri, wameweza kumanage mtindo wao kushambulia kwa haraka, direct free combination play, lakini kuna mawasiliano hafifu kati ya Fei pamoja na Yakuba Son. Hajacheza vizuri sana, mara kadhaa amekuwa akipotezeana pasi, yani huyu anaona kama niwekee hapa, huyu anakosa kuweka pale, mpira unachukuliwa. Vinginevyo mpira umetawaliwa sana eneo la katikati. Naweza kusema Yanga mpaka sasa hivi wameonekana kuwa bora sana, ukiangalia namna jinsi wanavyoanzisha mashambulizi kwenda mbele. Vinginevyo mpira unaonyesha sanaa ya kutosha kwa timu zote mbili. Kwako Enoch Bwigane.
Asante sana Mwalimu Kashasha kwa tathmini.
Subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.